Leo tutaangalia kuhusiana na object oriented katika C++. Kwa hiyo hichi ni kipengele kingine cha muhimu sana katika C++. Pia object oriented, hii sehemu inasaidia sana katika kusoma language zingine, kwa mfano Java na C# kwa sababu zinakuwa katika mtindo wa nini, wa object oriented programming. Kwa nasema ndani ya tofauti mkubwa kati ya C++ of course na C ni classes. Kwa hiyo hapo ndo tutakuja kuiona classes. Kwa hiyo ndio tofauti sana sana ndio utakuwa umetofautia kati ya C++ na C. Vingine vyote vinakuwa vinafanana. Kwa nasema kwamba katika hii object oriented tunaweza tukaona object mbalimbali. Kwa mfano tunaweza kusema tukamwona kwa mfano mfanyakazi. Sasa katika mfanyakazi tunakuwa hatuna taarifa moja ya kumuelezea mfanyakazi, au hatuna data moja za kumuelezea mfanyakazi. Kwa hiyo katika mfanyakazi kunaweza kuwa kuna jina la mfanyakazi, mfano wafanyakazi wako wengi 1000, 100,000 au 1,000,000, lakini kila mmoja anakuwa na majina yake. Kila mmoja kuna umri ambao mfanyakazi anakuwa nao. Sasa mfanyakazi kuna mahali anapokuwa anafanyia kazi, kuna mahali anapokuwa anaishi, kuna mshahara wa mfanyakazi na deni lese la mkopo. Kama atakuwa na deni huyo mfanyakazi, basi inaweza kuwa tuna taarifa za nini, za deni. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba tukianza kuelezea hii object yetu ambayo labda mfanyakazi mmoja, wawili, watatu, lazima tunakuwa tuna taarifa nyingi ambazo tunakuwa tunaweza tukazielezea ndani yake. Kwa hiyo inakuwa sio taarifa moja ambayo tunaweza tukaielezea. The same kwa gari. Kwa mfano kuna magari mbalimbali. Kwa hiyo katika gari unaweza kuwa una kampuni ya gari, toleo, imetolewa mwaka gani, mmiliki wa hilo gari, let's say kama kuna mmiliki mmoja au wamiliki kadhaa, aina ya mafuta kama diesel, petroli. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba katika maisha yetu ya kila siku vitu vinakuwa vina sifa zaidi ya moja, au tukianza kuvielezea vitu hatuelezei kwa data moja. Kwa mfano kama tulivyokuwa tumeona huko nyuma, labda int peke yake au string peke yake, tunaweza kaelezea katika muunganiko wa data. Kwa hiyo tukawa tuna taarifa nyingi ambazo tunakuwa tunaelezea. Mfano mwingine ambao lesi tumeweka hapa gazeti. Kuna katika gazeti. Kwa mifano iko mingi sana. Kuna jina la gazeti, jina gani, Nipashe, labda Mwananchi, magazeti mbalimbali. Kwa siku ya kutoka, kama kuna siku katika siku kwamba gazeti fulani linakuwa linatoka siku gani, kuna taarifa ambayo tunaweza kuelezea katika gazeti, mmiliki, waandishi wa hilo gazeti na kadhalika. Kwa hizo ndio data ambazo pia tutakuja kuziona ambazo tukiwa tuna deal nazo. Kwa katika object oriented tutakuwa tuna deal na object ambayo inakuwa ina properties nyingi. Yaani kwamba ni kitu gani lakini kuna sifa nyingi ambazo tunaweza kuelezea. Let's say kuna kiwanja na Kenya labda kuna viwanja vinauzwa, mmiliki wa hicho kiwanja ni nani, bei ya hicho kiwanja kinachouzwa. Kwa zote hizi ni properties ya kiwanja. Let's say bei kwa nime nani mara mbili. Mahali ambapo kilipo hicho kiwanja inakuwaje, umbali nanili, distance yake au urefu wake wa hicho kiwanja ni mita ngapi kwa mita ngapi. Kwa hizo zote ni properties mbalimbali ambazo tunaweza tukazielezea. Kwa sasa tuone namna ambayo tunaweza tukaandika kodi zake. Tuone katika kodi namna ambayo inakuwa zinaandikwa. Kwa hiyo tukatengeneza kodi zetu hapa ambapo let's say tuweke file source, kwa tutalisave. Tutalisave ili file letu ambapo tuite class, labda class1.c++. Kwa kama kawaida tutakuwa tuna header file yetu ambayo tunasema tutakuwa tuna include iostream. Then tutakuwa tunatumia using namespace std. Kwa tusema line tunaweza tukaiweka au tunaweza tusiiweke. Kwa hiyo inaweza kawa kuna mbadala ambao tunaweza tukautumia, lakini nitakuwa na itumia. Then hapa tutakuwa tuna int main ambayo ndio main function yetu. Kwa hiyo mtu kishaandika, let's say tutakuwa tuna return na return 0 ambayo ndio end of the program. End of the program. Kwa hiyo katika class tutasema let's say tutengeneze class ya mfanyakazi. Kwa hiyo tutasema kutakuwa kuna class ambayo tutaita mfanyakazi. Mfanyakazi. Kwa katika hii class kutakuwa kuna properties mbalimbali. Let tusiweke public. Kwa public ni kwamba hizi taarifa tunaweza tukazi access nje. Kwa maana kama tutaziandikia kodi zetu nje ya hii class hii ambayo tutakuwa tunaziandikia hapa kwenye huku int main, tunaweza tukazipata hizi taarifa za hapa. Kwa kwenye mfanyakazi kutakuwa labda na jina la mfanyakazi. Kwa hiyo tuweke string jina. Mfanyakazi let's say anaweza kaa ana umri wake. Kwa hiyo tuweke int age au int umri. Sisi katika mfanyakazi anaweza kawa ana Sehemu anapoishi. Kwa hiyo tuweke string mahali anapoishi. Lakini katika mfanyakazi kitu kingine let's say ni kazi anayofanya. Kwa hiyo tunaweza kusema string kazi. Kwa hiyo hizi ni taarifa chache. Kwa hiyo taarifa zinaweza kuwa ni nyingi sana. Unaweza kuandika taarifa nyingi sana katika sehemu moja. Kwa hiyo hizi ni properties baadhi ambazo tutakuwa tunazitumia. Sasa baada ya hapo ni kuanza ku create object sasa, kuanza kutengeneza wafanyakazi mbalimbali, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo tunasema ndo kama container, ndo kwamba tukitaka tutunze taarifa za mfanyakazi au wafanyakazi hata kama milioni 1, tutakuwa taarifa zao ni hizi ambazo tutakuwa tumeziweka hapa. Kwa hiyo humu tukianza kutengeneza sasa taarifa tutakuwa tunatumia hii class, jina la class. Kwa tutasema mfanyakazi let's say tuweke M1. Kwa hiyo M1 itakuwa labda ndo mfanyakazi wetu wa kwanza. Taarifa zake ndo zitakuwa zina associate na M1. Kwa basi tuweka M1 dot. Kwa hiyo dot ina maana sasa kuna sifa mbalimbali ambazo tunaweza tukazi access. Unaona kabisa hapa inakuja kutuletea option mbalimbali. Kwa hiyo kuna jina lake tuweke ni John. Tunaweza tukaandika taarifa za mfanyakazi, lakini ikawa kuna kwa dot ina maana tunaweza kuweka kazi yake kwamba kazi yake anafanya kazi gani. Kwa hiyo ni polisi. M1 itakuwa dot, tunaweza tukaweka mahali anapoishi. Mahali anapoishi let's say ni Arusha. Tunaweza tukaweka M1 dot, tunaweza kuweka umri wake. Kwa hiyo umri wake let's say ni miaka 50. Kwa hiyo tunakuta taarifa ndio tayari tunakuwa tumeshaziandika katika mfanyakazi wa kwanza. Kwa hiyo tunaweza kumwandika mfanyakazi mwingine ambao tunatumia neno mfanyakazi, lakini tutasema mfanyakazi wa pili. Kwa hiyo taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinamhusu mfanyakazi mwingine. Kwa hiyo tutasema mfanyakazi wa pili dot. Kwa hiyo itakuwa ni jina lake ambayo itakuwa ni sawa sawa na nani, let's say na Juma. Kwa hiyo itakuwa na mfanyakazi wa pili ambayo atakuwa kuna kazi anayoifanya ambayo itakuwa ni mwalimu. Lakini itakuwa na mfanyakazi wa pili dot, itakuwa na mahali anapoishi. Let's say mahali anapoishi ni Mbeya. Na mfanyakazi wa pili dot, then itakuwa kuna umri wake. Kwa umri wake let's say tuchukue miaka 49. Kwa hiyo tunaweza kuandika taarifa za wafanyakazi wengi kupitia katika namna hii. Kwa hiyo tunaweza ka display sasa. Kwa hiyo tukirani hamna chochote kitakachokuwa inaonekana. Kwa hiyo tukirani na maana programu yetu itakuwa tu inaenda tu kimya. Kwa hiyo hamna chochote ambacho kinakuwa displayed hapa. Hamna chochote ambacho tunakuwa tunakiona. Kwa hiyo tukitaka tuanze kuzidisplay sasa taarifa, tunakuwa tunatumia cout kwa sababu ya kuprint. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia cout, then tutasema labda mfanyakazi wa kwanza dot jina lake. Kwa hiyo tukidisplay hapa ina maana tutakuja kuona ile taarifa ya nani, ya John. Kwa taarifa ya John ni John itakuja nini, itaonekana pale kwa John yetu ile pale. Kwa hiyo unaweza kuongeza maneno labda hapa tukaweka hizi funga semi na fungua semi. Kwa hiyo tukaandika jina ni, kwa taarifa kwamba taarifa yake ni ya jina. Tukaja tuka cout tena, let's say kuna nini kazi. Kwa hiyo tuseme kazi anayofanya ni, kwa tunaunganisha na hii katika hizi zile pale less than sign mbili, kwa hiyo itakuwa ni m1 dot, kwa hiyo kazi. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa mbalimbali ambazo tunaweza tukazionyesha hapa. Kwa hiyo kingine labda ni mahali anapoishi. Kwa hiyo mkoa, kwa tutaweka itakuwa ni m1 dot, kwa hiyo dot itakuwa ni let's say mahali anapofanyaje, anapoishi. Kwa tukirani tutakuja kuona kwamba even though hatujakata mstari, kwa ina maana itakuwa inaonekana sehemu moja. Kwa tukikata mstari hapa tutakuwa tunaweka kodi ambazo ni let's say huku ni cout end of the line. Kwa hiyo inakuwa ina maneno yanayofuata yanakuwa yanakaa chini. Kwa hiyo tunaweza tukayaona pale. Kwa hiyo utakuja kuona kabisa taarifa hizi hapa zinakuwa zinani zinaonekana. Kwa hiyo tukirani tunakuja kuona kabisa hizi hapa taarifa zake kwamba jina lake ni John, kazi anayofanya ni polisi, mkoa unakuwa nini ni Arusha. Kwa hiyo taarifa ambazo tunakuwa tumeziandika tunaweza tukazi display, tunaweza tukazionyesha. Kwa hiyo kingine the same inaweza kuwa kwa nani, kwa mtu wangapi? Kuja tu copy tu paste mtu wa pili. Mtu wangapi wa pili? Kwa unaweza kaona mtu wa pili hapa kwa jina lake, mtu wa pili kazi yake, na mtu wa pili ambao tuseme ni M2 mahali anapoishi. Then huko tukaandika cout end of the line. Kwa tukirani hapa tutakuja kuziona taarifa mbalimbali. Tukate mstari tena.
Cout end of the line. Kwa tukija kuona hapa unaona kabisa kwamba hizi ndo taarifa ambazo zinakuwa zinaonekana. Kwa jina ni fulani, kazi anayofanya, mkoa, jina ni nani, kazi anayofanya, mkoa. Kwa hiyo zinakuwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuandika taarifa nyingi sana za watu kupitia kwenye nini, kwenye hii class. Unaweza kutengeneza class nyingine ambayo itakuwa ni class ya mwanafunzi, ambapo katika mwanafunzi tunahitaji kitu gani? Let's say kwanza tunataka ziwe public. Kwa public ina maana hizi taarifa tunaweza tukazipata kwenye nchi tofauti na hii class. Kwa tutakuwa tuna int umri wake, labda tutakuwa tuna shule na darasa analosoma, kwa tutakuwa tuna int darasa la mwanafunzi. Lakini taarifa nyingine ambayo tunaweza tukaa nayo ya mwanafunzi ni tofauti na umri na darasa la mwanafunzi, tunaweza kuwa tunazungumza mahali anapoishi. Let's say string makazi. Kwa hiyo inakuwa namna ile pale. Kwa taarifa nyingi ambazo tunaweza tukaziandika katika mwanafunzi tunaweza kuwa tukaziandika. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza again mwanafunzi wetu, taarifa za mwanafunzi, kama kawaida tunakuwa tunatumia neno la class ambayo ni mwanafunzi. Let's say itakuwa ni tuchukue W1 ambayo ni mwanafunzi wa kwanza. Kwa itakuwa mwanafunzi wa kwanza dot jina lake mwanafunzi, kwa nimeandika mwanafunzi. Kwa mwanafunzi, kwa unaweza kuandika mwanafunzi wa kwanza dot, kwa na taarifa hapa inakuja umri wake. Kwa na miaka, let's say miaka 10. Kwa mwanafunzi wa kwanza dot, inaweza kuwa darasa na analo darasa la mwanafunzi, kwa darasa labda tuchukue darasa la sita, na mwanafunzi ambao ni W1 dot, let's say makazi yake. Kwa makazi yake labda anaishi Dar. Basi kwa zinakuwa hizi ndo taarifa ambazo za mwanafunzi, kwa ndo properties mbalimbali ambazo mwanafunzi anakuwa nazo. Kwa hiyo tukirun again hizi taarifa za mwanafunzi hatutoziona. Kwa hiyo kuna jina tumeweka sijui jina katika ya mwanafunzi. Kwa hiyo taarifa properties ziko nyingi. Properties ziko nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukaongezea jina lake katika hapa, labda jina. Kwa hiyo tunasema na huku mwanafunzi jina lake ambayo itakuwa ni w1 dot jina, labda itakuwa ni Mwajuma. Kwa hiyo tukirun tutaona hizo taarifa za huyu Mwajuma kwa sababu hatujazi print. Kwa hiyo tukitaka tuzi print tunakuwa tunazi cout. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaandika chini, tunaweza tukaandika cout, let's say end of the line kwanza tukate mstari. Alafu tunaweza kaandika cout ambayo ni w1 dot, ambayo ni mwanafunzi wa kwanza jina lake. Let's say tuandike cout mwanafunzi wa kwanza dot makazi na kwa hiyo sio lazima uzionyeshe taarifa zote. Kwa hiyo inategemea taarifa fulani ambayo unataka tu zionekane. Kwa hiyo so jina tushaionyesha inakuwa ni dot labda umri wake. Na tunaweza tukakaa tunakata mstari. Kwa hiyo sio lazima taarifa zote zionekane. Kwa hiyo unaweza kaziweka taarifa fulani tu zionekane, zingine zisiweze kuwa nini, kuwa displayed au kuziweka katika cout. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tukirun na maana hizi zinakuja hizo taarifa zake. Kwa hiyo Mwajuma, kwa tunaweza kuongeza jina lake ni kama tulivyoona huko juu, mkoa anapoishi na miaka yake. Kwa hiyo ndio namna ambayo tunakuwa tunaandika.